Bali Mungu kaseme na kila nafsi yako mahali hapa, na wale wanaotusikiliza kwa njia ya mtandao, Baba ukawahudumie popote walipo, wanaosikiliza live na watasikiliza baadaye. Mungu wa mbingu na nchi, na kamata na kutisha kila nguvu zozote za kutangisha mawazo, kila mipango ya adui katika ibada hii haina nafasi. Neno lako likaje kama upanga ukatao kuwili, kwa jina la Yesu, amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Basi tunamtukuza Mungu kwa ajili ya neema yake. Mungu amenipa neno leo tarehe 2 ya mwezi wa pili. Haleluya sana. Na ni siku nzuri kabisa ambayo Mungu ametupa. Tumekuwa na zile nguzo za kupambana na umasikini, na kitabu kipo, unaweza ukatafuta ikakusaidia kwamba kufanya kazi kwa bidii, utakatifu na mambo mengine ambayo tumezungumza. Na Jumapili iliyopita nilizungumza pia somo, lakini leo nataka twende tuangalie siri za kuongea na mkuu. Lakini unaweza kaandika kichwa kidogo, nataka takasika. Siri za kuongea na mtu mkuu, nataka takasika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na nimeomba Mungu kwamba niseme nini, akanipa hilo kwa ajili yetu. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 8 mstari wa 2 anasema, tazama akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akanyosha mkono akamgusa akisema, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukatakasika. Ukiangalia kwa Kiingereza katika ile neno ulipata, anasema, and behold there came a leper and he worshipped him. Kiswahili anasema akamsujudia, Kiingereza anasema akamwabudu. Ni kile kile kuabudu, kusujudu. Lakini nataka kusema worship unapata zaidi kwamba akamsujudu, akamwabudu. Na ambao tuangalie pia kwenye kitabu cha Luka, ni habari hiyo hiyo lakini mwandishi tofauti. Kuna kitu nataka uangalie pale kitabu cha Luka sura ile ya 5, Luka 5 na mstari wa 12. Luka 5 ni habari lakini kaandika mwingine. Ikawa alipokuwa katika mojawapo ya miji wa mji ule, tazama, palikuwa na mtu amejaa ukoma, naye alipomuona Yesu alianguka kifudifudi, akamwomba akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Ukiona pale kuna neno limeongezeka, akamuomba. Akamuomba, akaanguka kifudifudi, inamaanisha akamsujudu, lakini akamuomba, sasa Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Naye akanyosha mkono wake akamgusa akisema, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukamuondoka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwamba siri ya kuongea na watu wakuu, lakini kichwa kidogo kasema nataka takasika. Mimi nazungumza habari ya ukoma huyu, na inasema kwamba ukoma wake haukuwa kwenye mikono tu, lakini pia nafikiri alikuwa na tatizo la ngozi. Halo, yaani mwili mzima. Umepata picha kumwangalia huyo mtu anatisha kiasi gani? Sababu wengine ukoma unakuwa unakula vidole vya mikono, vidole vya miguu, lakini huyu sio tu kwamba ni mwili mzima. Na mtu mwenye ukoma, maana yake kama ikiwa ni hivyo, maana yake mateso yake sio madogo, maana yake atakuwa anawashwa mwili mzima, afu anajikunaje. Kwa hiyo lakini Biblia inasema kwamba akaja. Wanasema mara, mwingine anasema kutoka mlimani kwenye Mathayo, mwingine anasema kwenye mji mmoja wapo. Kwa hiyo alipokuwa anafika yule mwenye ukoma, naamini kabisa alipata habari za Yesu. Kwa hiyo ghafla akatokea yule mwenye ukoma, na tukumbuke kwamba watu wenye ukoma walikuwa hawachangamkani na watu. Halo? Nasema halo. Hawachangamkani na nani jamani? Na watu wanatengwa. Kwa hiyo lakini huyu, kwa hiyo akaenda, naamini kabisa sa hajaenda tu hivi hivi, bali alikuwa anajua kwamba huyu mtu anaweza akamsaidia. Lakini alipofika Ndio nasema pointi ya kwanza, siri ya kuongea na watu wakubwa na mkuu ni kumsifia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa au hapa tunaona kwa sababu ni Mungu ni kumwabudu. Halo, naomba sikie vizuri. Kumwabudu. Kwa kawaida kwa watu wa kawaida tukija sasa tuache tutarudi kwa Yesu. Kwa mtu wa kawaida, na watu wengi wanakosea. Ukitaka mtu akupe kitu, kama ni mtu mkubwa, hata kama labda ni rais, labda nani, mara nyingi utaona watu wanasifu. Tuko pamoja kwamba wewe bwana ni mtu mkubwa, wewe labda uko hivi. Kuna dada mmoja alitaka kuongea, kama uliangalia kwenye ilikuwa ni mkutano mkuu wa CCM, ule mbunge sio wapi, Nkasi sio whatever yule, akataka kupeleka pointi yake kwa rais, na akasema, rais, tunajua kabisa kwamba chini yako wewe madaraja yamejengwa, chini yako wewe tumeona maendeleo makubwa sana. Mkutano mzima ukalipuka kwa shangwe, wangapi waliona? Oh, vigelegele, na mpaka hela alipewa. Naona mpaka hela alipewa, lakini mwisho wa siku akasema, bwana, mimi nilikuwa natamani ifanyike moja mbili, utaratibu wa katiba ufuate. Pale ndio mambo yakafanya nini, yakaharibika. Lakini attention yake alisema, kwa hiyo hata mkuu akamsikiliza. Lakini hata hivyo waliongea pointi ya maana, lakini kwamba hauendi tu kwa mkuu kwa sababu unaenda tu. Na hata wakati mwingine na kufanya hivyo utakuta kwa sema walisema kwamba nabii ana heshima isipokuwa kwa watu wa nyumbani kwake. Sasa kuna mahali ambapo Yesu akufanya miujiza kwa sababu watu walimzoea. Unasikia vizuri? Walimuona wa kawaida tu, huyu ni wa kawaida. Lakini pale ambapo unapotambua kwamba huyu ni mkuu, na kwa mmoja aliongea siku moja mtumishi wa Mungu akasema, katika kitu ambacho makanisa ya watu waliokoka wanakosa ni ile protocol na ule utii. Na nikisema kwa Tanzania, acha nchi zingine, ule utii, yani kama mtu akiwa labda ana cheo, labda mtu akiwa amekuzidi, wewe unaona ni kawaida tu. Sina labda naelewa. Yaani unaona kawaida. Mume wako ukimuona wa kawaida, hamna kitu utapata. Mke wako ukimuona wa kawaida, hamna kitu utapata. Wangapi wanaelewa nataka ninachosema? Hapo ndio maana kwa sema protocol, kwa sababu na mchungaji tu unamzoea kawaida, nani kawaida, kwa hutapata. Anasema anastahili heshima, apewe nini? Heshima. Sasa si support michepuko, lakini unafahamu kwamba mwanaume akiingia kwenye mikono ya mchepuko inakuwa ni shida. Ataambiwa sifa zote, na wanaume wanapenda sifa. Sidhani kuna mwanaume anapewa sifa, anapewa sifa zote. Na hapo ndipo ambapo anaweza akatoa hata mshahara wote, akija nyumbani hana chochote. Shida tu amesifiwa. Na wala anajua, anajua kabisa kufanya. Kana point yangu mimi sisemi huko, lakini wanafanya huko. Na anasema kwamba cha kwanza kuongea na mkuu ili upate, kwa sababu unapenda kwa mkuu kuna kitu ambacho unachotaka. Kwa hiyo Bwana alijua Yesu. Na kuna sehemu nyingine utaona kuna mtu mwingine alimfuata Yesu akamsujudia akafanya. Na kwa hivyo fika kwa Yesu badala ya shida, sababu ana shida yake, lakini hajaisema ile shida. Akashika kwa Yesu, Biblia inasema akamsujudia. Sehemu nyingine inasema akaanguka kifudifudi. Hebu fikiria mtu anakuja anakuomba kitu anaanguka mpaka chini, unafikiria ni nini? Kaanguka chini, kasahau shida zake, kama yuko anamsujudia, anamwabudu kama Mungu. Na ndio hapo nataka nikwambie leo unanisikiliza. Hakuna malaika anayekubali kusujudiwa isipokuwa ni Yesu. Ndio maana Yesu kabisa ni Mungu, kwa sababu anaweza kupokea kusujudiwa. Na sisi kama wanadamu, hata sasa hivi ukianza kufanya miujiza kama mchungaji usipokuwa makini, kuna watu wanataka kusujudia. Hapana. Na nikueleze ukweli tu, kwa sababu kusujudia, kama mtu anakusaidia, ni rahisi kufanya chochote kwa yule mtu. Kwa sababu yani anakusaidia, anakupa msaada. Kwa hiyo alipoenda kwa Yesu na anataka kuongea na wewe, hata labda kwenye maombi yako. Kwanza mwabudu Mungu, msujudu, muinue. Yeye anastahili kabla kupeleka. Na sasa zungumzia maombi, lakini tunaona hapa kwamba alisujudu, akamwabudu, akalala kifudifudi chini mbele zake, kwa maana yuko mbele ya mtu mkuu. Kwa hiyo hakupeleka kwanza shida yake.
Akupeleka. Na hiyo ndio kitu Mungu alisema ametuumba ili tumwabudu, na hii inakosekana sana ndani ya watu wa Mungu. Nataka nikwambie leo, haijalishi una sababu alikuwa na ukoma, sijui ukoma wako nini, una shida gani, lakini kwanza Mungu aabudiwe. Hata kule kanisani nishaambia, nilifanya utafiti, ukiangalia watu wa Mungu Afrika hatuna shida sana kusifu na kurukaruka. Unanipata vizuri? Hatuna shida kuruka si nini, watu wanaruka ndio maana wanacheza, lakini hatuna nyimbo ambazo ni za kuabudu, za kumwabudu Mungu kama alivyo, kwa sababu matatizo ni mengi, shida ni nyingi. Hata kwenye nyimbo zenyewe za kusifu au za kuabudu, wakati mwingine hata hazimwabudu Mungu, zinarejea shida zetu sisi. Halo, nipungie na hii, nipungie na hii. Inaleta shida. Sasa nataka leo unapotoka kwenye hii ibada au unapokuja kumwabudu Mungu, hata wakati mwingine unasema mwabudu Mungu, wala hana habari ya kumwabudu Mungu, ana mawazo yake tu yako huku na kula. Lakini nataka uanze kumaanisha kama Mungu anastahili kuabudiwa licha ya shida uliyoko nayo, licha ya matatizo. Mtu asikudanganye kama unaweza kumwabudu Mungu kama hujafika kiwango wakati ujala, ni ngumu sana. Wakati unajua kwamba hauna mambo unayohitaji, ni ngumu sana. Ni rahisi kutoka matatizo yanapokuja, ni rahisi. Ndio maana watu wakasema labda watu maskini wana ile andiko nasema kwamba ni vigumu kwa tajiri kuingia mbinguni. Kwa hiyo watu wakajua kwamba maskini wanaweza kuingia mbinguni. Bila fikiri kama ni ngumu kwa tajiri, kwa maskini itakuwa hata haionekani kabisa. Kwa sababu kama una shida ni ngumu. Jamani, watu wanaojiuza huko mitaani ni watu gani? Matajiri. Yaani huna hela, kwa hiyo unaamua sasa nina kitu cha kufanya. Wanaoiba, wanafanya hivyo, wanafanya mambo ya ajabu ajabu. Kwa hiyo usifikirie kwamba aliposema kama ni vigumu. Kwa hiyo hajasema sasa ndio maskini atakuwa rahisi. Ni ngumu. Yaani ukiwa maskini na yenyewe ikawa ni kikwazo. Wakati mwingine unaweza kumchukia hata Mungu. Afika mahali unasema sasa bwana huyu Mungu wa nini sasa? Mbona anisaidie? Na lakini sio kwamba ukiwa tajiri utaweza, hakuna. Kana nitasema katika hali yote uliyoko nayo, nataka uanze kujifunza kwamba namsifu Mungu. Yaani, Mungu alinifundisha wakati wa maombi, wakati mwingine unapoingia mambo yanapokuwa ni magumu, yaani sielewi kabisa. Ninachobaki ni kumwambia Mungu tu, unamsifu Mungu, unamwabudu Mungu. Na hapo utashangaa kuna kitu kinatokea. Wakati mwingine furaha inakuja, wakati mwingine amani inakuja. Kwa hiyo unapomwabudu. Kwa hiyo aligundua huyu hapa, akamsifu, akamwabudu, akamuinua. Na yote baada ya kusifu na kuabudu. Kwenye sifa kuna mambo yanatokea, wapendwa. Kwenye kuabudu na kuabudu sio kuimba nyimbo tu. Hata sifa zile unapomwambia Mungu. Na Mungu anatafuta watu kama hao ambao watakamsifu, watakamwabudu katika roho na kweli. Kuabudu katika roho na kweli maana yake haina siku. Halo, Paulo alizungumza sentensi ngumu sana. Akasema mshukuruni Mungu siku zote. Yaani maana yake haijalishi kwamba uko kwenye hali gani, mshukuru Mungu. Sasa Mungu anasifiwa hata katika hali iliyoko ngumu, bado Mungu anasifiwa. Kujibu maombi yako, hujafika mahali pale ambapo Mungu unamuomba hapo maombi hujajibiwa, ukafikiri ni rahisi tu kumwabudu kirahisi hivi. Ni ngumu sana. Lakini huyu hapa licha ya ukoma wake tunaona vile anatuambia alisujudu mbele za Yesu. Aligaragara chini mbele za Yesu. Ana ukoma sawa. Akupeleke taji lake kwanza. Kwanza kwa maabudu Mungu. Kamuinua Mungu. Licha ya shida aliyokuwa nayo, licha ya upungufu aliyokuwa nayo, akamwabudu Mungu. Kwa hiyo nataka siku ya leo popote unapopita bado Mungu anabaki kuwa Mungu. Bado Mungu atakuwa kuabudiwa. Katika maombi yako kafanya chochote bado mwabudu. Haleluya. Sema amina tena. Kwa hiyo kuongea kabla hujaenda, cha kwanza msifie. Lakini jambo la pili, tambua uweza wake. Tambua nguvu zake. Yaani ule unamfuata. Mimi sidhani kuna mtu anaenda kuomba msaada kwa mtu ambaye hana msaada. Yaani wewe ukienda kuomba msaada, na hapo ukisoma utaona, angalia pale. Anasema ikawa alipokuwa katika mojawapo wa mji, tazama palikuwa na mtu amejaa ukoma, Mimi ningeona kama haijakaa vizuri, lakini kuna kitu kipo pale. Ile sentensi inaonekana kama haina adabu. Wangapi wameona hii kitu? Na wewe nataka tuone, wangapi wameona? Yaani ukitaka, yaani kama ukitaka sawa, usipotaka utajua mwenyewe. Ni kama labda ni mama, labda mume wako akaja, ukaweka chakula pale mezani, ukaambiwa ukitaka kula. Mzee utafanyaje? Utakula? Ukitaka kula. Yaani ameweka, maana yake kuna vitu vimepungua. Sasa wewe ukitaka labda chakula kimepungua chumvi, anakuambia bwana, chakula hicho hapo, ukitaka kula. Usipotaka, kama una njaa utakula, kama huna njaa hakuna shida. Utajisikiaje wewe? Halo? Halo? Aya, mtoto wako anakufuata akwambia ukitaka kulipa ada ya shule nipe. Si ndivyo? Ukitaka kulipa ada ya shule nifanye. Usipotaka, maana yake yule mtu ana njia nyingine. Usipotaka maana yake mimi, yaani shida ya shule, yaani naenda tu kwa sababu kama ukitaka, lakini usipotaka, usipotoa ada basi utafanyaje mzazi? Hapo ada utalipa. Kwa sababu wewe unajua kwamba mtoto wako anataka kwa nini? Aende wapi? Wangapi sio kuna mtu ananipata vizuri jamani? Lakini utajisikiaje vizuri? Utajisikia vizuri? Eh? Ayo basi labda tuache huko. Mtu anakuja dukani kwako, ukitaka niuzie. Usipotaka basi, lakini wapo watu wanafanya hivyo kwenye biashara. Kama ukitaka wewe niuzie, usipotaka sasa ndio hicho yule alipomwambia. Kama ukitaka, sio kwamba kama anataka, sio kwamba yaani mimi wewe uponyaji ukinipa sawa, kwa sababu nishakaa hivi muda wote. Ya baba ni pesa. Labda mtu aje kukuchumbia ni binti. Anakuambia ukitaka unaweza tukaoana. Usipotaka basi, yaani ni jeuri, si kama na jeuri tu ukitaka. Sasa wanamwambia Yesu kama kuabudu, lakini Yesu inawezekana, lakini kuna kitu pale. Maana yake hiyo ni upande wa negative, upande yani ukiangalia kwa upande mmoja yani wa hasi unaweza kuona kuna jeuri. Lakini kwa upande mwingine inaonyesha kwamba huyu jamaa ana imani kiasi kwamba yeye anajua uwezo wa Yesu ulipo, ni yeye tu sasa akiamua anamponya. Halo, anaona vizuri? Kama anajua nguvu za Yesu kwamba uponyaji sio tatizo, ni kwamba akitaka tu inakuwa. Sasa asipotaka ndio itakuwa shida. Kama leo ukitaka, mimi ningekasirika kidogo, au ningeambia mimi sitaki. Shida ni wewe, wewe ndio una shida. Na kuna watu, na usimwangalie peke yake, kuna watu ambao maisha yamefika hapo walipo, wanaona kama nikiwa na hela ni sawa, nisipokuwa naye ni sawa, kama nitajenga nyumba ni sawa, nisipojenga ni sawa. Kama yaani wewe maisha uyaoni kama ni kitu cha. Kuna mtu ambaye anaamini kwamba anahitaji, kama hata mimi nahitaji nitoboe. Ukikuta mwanafunzi asema okay, nipate division 1 sawa, pata 4 sawa. Maisha kwanza, hata kwanza waliosoma hamna kazi, kwa hiyo potelea mbali. Lakini sikiliza, maisha na malengo, lazima ujue kwamba ule mtu anaweza kutenda na unataka kitu gani. Haleluya. Ya mama alikuwa sana. Kwa lazima ujue kwamba uwezo wake, kama unapoenda kwa Mungu, jua kama anaweza. Kama ukielewa hili somo, maisha yako hayatabaki jinsi yalivyo. Maana yake unapoenda kwa Mungu, sikiza vizuri, kwamba kama unataka kazi, maana yake anaweza kukupa. Kama unataka uponyaji, anaweza kukupa. Kama unataka mume, kama unataka mtoto, kama unataka chochote, Mungu anaweza kukupa. Walikuwa jana sema hautaona upepo, hautaona mvua, bonde litajaa maji. Nikajiuliza, hawa akina Elisha wao walikuwa na kitu gani cha ziada ambacho sisi hatuna? Halo? Yaani mtu anasema tu chimba mashimo hapa, alafu maji yatajaa. Si unanipata vizuri? Yaani sio kitu rahisi kama leo chimba mashimo hapa. Elisha anamwambia yule mwanamke, sema chochote unachokitaka kwa mfalme, kama ni kupata cheo, kupata chochote. Yeye anasema, yeye ndo anasema. Kama anasema chochote, kama nabii anajua inawezekana. Sasa yule aliyeambia Bwana, Akasema kwamba alimwandikia shetani barua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa naomba nikwambie leo, ni kweli shetani anapambana, anafanya anachoweza, lakini hawezi kuzuia chochote. Yaani sio yeye ndio kwamba sasa, yaani sasa shetani ana nguvu mpaka huko hapo ulipo, kwamba upige hatua kwa sababu shetani hataki, kwamba upige hatua kwa sababu wachawi wamefanya siri, na watu wanaamini haya mambo, lakini nakwambia kwamba Mungu anaweza. Shetani anafunga, shetani anafanya mambo anafanya, na mawakala wanafanya. Sitaki kuambia kwamba wafanye, lakini nataka kuambia kuna upande mwingine, kuna jinsi ya kuomba. Shetani tunamkemea, Mungu tunamuomba. Naomba uelewe kitu hapo. Yaani shetani tunamkemea, toka. Lakini unapoenda kwa Mungu kama huyo kwenda kwamba akamuomba Mungu, kwamba sasa kama ukimwomba Mungu maana yake shetani ana cha kufanya. Halo? Halo? Kuna watu wakienda kwenye ofisi wanaambiwa wananifahamu mimi ni nani? Ya, kama ana connection kule juu, sema haya maagizo yametoka juu. Sasa wewe haijalishi kwamba ni meneja au ni nani, lakini unazuia chochote. Unataka kuzuia kwamba hauwezi kuzuia. Sasa maagizo yametoka juu kwamba yanafanyika. Kwa hiyo shetani yuko pale. Sasa wanaposema kwa ile Waefeso kwamba vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali juu za enzi, juu ya mamlaka, juu ya mamlaka. Kwa hiyo shetani anaweza akawa na mamlaka mahali fulani, kamweka mtu anafanya, lakini oda ikitoka kutoka kwa Mungu, shetani hana cha kufanya, lazima ataachia. Kama ni kazi, lazima ataachia. Kama ni uponyaji, lazima ataachia. Hapo ni Mungu akitaka, hakuna kitu, hamna chochote ambacho shetani anaweza kufanya. Mungu sasa hatujafika hapo kwenye hiyo, sisi tunang'ang'ana hapa chini na shetani na nini, unaona? Leo nakwambia wewe unanisikiliza. Haya maisha unayo mara moja. Kama unahitajika upambane hapo ulipo, sio hatima yako. Hilo tatizo sio kwamba Mungu anataka wanao, kwamba eti wewe ndio ukae kila siku uwe hai, kwamba upige hatua, hakuna. Nataka kuambia kama ukimwomba Mungu, asema kwamba wewe kwenye ile Zaburi ya 65 mstari wa 3, kama sikosei wa 3, asema wewe usikie kuomba, wote wenye mwili watakujia. Ya wewe ujibuye, Bwana anajibu maombi. Watu wa Mungu, tuna Mungu mkubwa mwenye uweza sana, mwenye kufanya mambo ya ajabu. Lakini kwa nini tunakaa katika maisha kama yatima? Kati moja Mungu akaniambia, ila ndivyo sababu neno linapokuja, sitakuacha yatima. Haleluya. Sasa nataka kuambia haijalishi mambo yakoje, ukifika kwa Mungu ukamwomba, asema yale ninayoomba amini yamekuwa ya kweli, kama umeshapokea, kwamba unaenda kwa Mungu ambaye ni mwenye uwezo. Kwa jambo la pili, unapoenda kwa mtu mkuu, unapoenda kwa Mungu kama amini kwamba anaweza, kama uweza wake ni mkubwa. Na ni kweli Mungu ni omnipotent, ana nguvu zote. Nisikize vizuri. Mungu ana nguvu zote, maana yake ndio anaposema hakuna jambo lolote linalomshinda. Lakini shida, kwa nini sasa huna ule uko nayo? Anasema hata sasa hamjapata kwa sababu hamjaomba. Maana yake ukiomba unapata. Kwa hiyo alienda, alikuwa na tatizo, alikuwa na ukoma. Kama ukitaka Bwana unaweza kumsaidia. Ukitaka uwezo unao, nguvu unao, ni wewe tu. Kuna watu wanapoenda kukopa hela kwa watu. Yaani kwa mtu anakuomba hela anaamini kwamba wewe unayo. Hata kama huna anajua unayo. Mpe, nipatie. Haleluya. Yeye anaamini kwamba huna. Ndivyo ambavyo ilivyo hata kwa watoto. Mimi nilipokuwa mdogo sikuelewa. Mimi nilikuwa naambia baba yangu ndio baba ana kila kitu changu ninachokihitaji. Na ukienda unataka ada, ukitaka nini, akwambii sina hela. Sijawahi kusikia hata siku baba yangu ananiambia hela, sijawahi kusikia. Mtasikia tutaambiwa kaa nyumbani wiki kadhaa, unakaa pale, alafu baada ya wiki kadhaa unashangaa ile imefanya nini? Imelipwa. Lakini hujaambiwa kwamba hakuna hela, hakuna nini. Kwa hiyo unajua tu na unaenda. Watoto wadogo wa miaka 2 mpaka 5 wao wanajua watakula. Sasa unakulaje wewe mama na baba ukaliwa? Wao wanajua kwamba watakaa kwenye nyumba. Sasa itakuwaje? Ni wewe. Sasa tuna Mungu ambaye ndiye baba yetu, ndiye mmiliki wa vyote, ndiye ana kila kitu, fedha na dhahabu, vyote vinavyojaza Jua shetani anafanyaje? Anasema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atakimbia. Halo, nasema halo. Kama sasa shida yetu sisi tunataka tumpinge shetani. Kwa ukimtii Mungu wakati mwingine hahitaji hata kuomba. Anasema kama azungumza hapa kwamba kusikia sauti ya Mungu inaendana na utii. Shida na kusumbua wewe, hujatii kanuni za kiroho. Mwaka huu nataka uamini, nimeshasema shetani mwenyewe ataona tu giza, hana cha kufanya. Wakati wa Ayubu, Mungu alimzunguka na ukingo. Ayaya, shetani alijaribu. Na kama wakati watu waliokoka kanisani wanapokuwa na darubini zao za kichawi, wanapoangalia, wanapofanya wanaoyafanya, wanasema yule hawezekaniki, yule amelindwa, yule sio wa kawaida, watoto wako sio wa kawaida, mume wako sio wa kawaida, mke wako sio wa kawaida. Kuna kitu kinacholinda tena hatujui, tunateseka, hatuna kazi, hatuna hela, hatuna hiki, tunatembea tu, tunaimba mapambio, tunabaki kuamini tu. Yule kaona mtumishi mmoja anasema kwa sababu kila kitu ni cha baba yetu, yaani fedha ni ya baba, hata majumba. Kwa hiyo ukipita ukiona ghorofa la mtu unasema hili ni la baba yangu, ukiona gari hili ni baba yangu. Ni kama sasa watoto wadogo wanapopita wanasema la kwangu hilo, la kwangu hilo, lakini hautaendesha kwa sababu la baba yake, hata yule ndiye baba yake. Ndio wakati wewe kumwomba Mungu akupe ya kwako, akusaidie kama wewe na wewe. Haleluya. Sema amina. Mimi sitaweza kusema na baba yangu. Asema mtoto akiwa mdogo, mambo vitu vinakaa kwa watu wengine. Sasa mimi nikae kuanza kusema na baba yangu. Zamani za ndege inapopita nasema, mzungu wale unamsaluti na vitu vya ajabu sana. Na watu sema baki ya baba yangu. Kwa mimi ni mtoto wa mfalme. Mimi lakini mtoto wa mfalme angalia anakulaje. Mfalme anakula hivyo anavyokula wewe. Halo. Mfalme anahesabu nyama. Eh? Anahesabu. Anatembea kwa miguu. Anakaa maisha kama ya kwako. Hamna. Kwa hiyo sio swala. Maswala mbinguni ni sasa na baadaye. Halo. Sasa unataka nini? Na jambo la tatu kwamba lazima upeleke hitaji lako. Peleka hitaji. Hapo tunaona anasema alianguka, aliabudu, akamwomba tena, Bwana ukitaka waweza kunitakasa. Sasa naomba usiseme kama yeye. Usiseme ukitaka, akosea. Halo. Kama Yesu kuna maana najua akamuuliza yule alikuwa hawezi, wataka kuwa mzima. Halo, wataka. Na ndio Yesu anataka kufanya kitu ambacho hutaki. Halo, yawezekana maskini uliokuwa nao unakuletea faida, unasaidiwa. Kuna watu wanaomba kule mtaani. Ukienda leo ukasema unamponya upofu wake au uweto wake, anakataa kwa sababu anatengeneza hela nyingi akiwa anaomba. Kuna watu wamekaa gerezani, akitolewa anasema nirudisheni wapi? Gerezani, kwa sababu kule anakula bure, analala. Sasa anasema nimekaa gerezani miaka 20, miaka 30, huku ni kile uraia nafanya. Ndio wataka kuwa mzima, wataka kuwa mzima. Kwa lazima upeleke, alipeleke. Kama ukitaka wala kuiponya. Inawezekana tu la Kiswahili, kuna watu wengine hawajui Kiswahili kama sisi wa Masai. Inawezekana labda Kiswahili chake kwa akielewe. Lakini Yesu alijua nia ya ndani yake. Kwa hiyo unataka nini? Unataka tukufanyie nini? Kwa sababu wewe upo. Mamlaka zipo. Nishakwambia miaka 20 iliyopita, naambia Mungu malaria isije kwangu. Na sasa napambana kwamba sitaki maskini. Kwamba maskini, mimi sio maskini. Na nasema na naongea, utajua mwenyewe. Kama sababu ni mimi nataka, Baba nisaidie. Ndio maana anasema usubiri mambo ya utajiri, usiambie watu mambo ya pesa. Wewe kama hutaki pesa achana nazo. Kama hutaki wacha, lakini huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo unataka nini? Kwa Mungu asubuhi ya leo. Mungu anaweza kila Cha mwezi ni wewe tu kumwambia Mungu unataka nini. Sikia sauti ya Mungu anakuambia hiyo tatizo, kama ni ukoma, kama ni maskini, kama ni magonjwa, kama ni chochote, peleka kwa Baba, mwambie Mungu na kuhakikishia shetani anaweza kufanya, wakuu wa ukoo wa kwako hawaweza kufanya, kwa sababu wewe umemwambia Baba na Mungu atakupa. Anasema Mungu anaweza kuwapa watoto wake chochote wanachokiomba. Kwa nini hatupati? Kwa nini uko hivyo ulivyo? Na huzuni haitakusaidia, kulia hakutakusaidia. Watu wananyongeka, wanakaa nyumbani, hapo usione wanaimba, lakini ile ni dhaifu sana. Lakini unajua kama Mungu ambaye tunamtumikia ni namna gani? Tunataka dunia ifahamu. Sasa Mungu sio kama anasubiri mpaka tufike mbinguni. Hapa hapa. Petro akamuuliza, tuambie Bwana, tumeacha vitu vyote, tumeacha wazazi, tumeacha mashamba, umeacha dhambi, umeacha marafiki, tunapata nini? Akamwambia mtapata mara mia kwenye dunia hii pamoja na uzima na uzima wa milele. Sasa kama unataka uzima milele peke yake sio tatizo. Ndio maana tunasema swala hata kama na maskini ya mtu mwenyewe, kama unataka wewe kwako, lakini kwa msaada. Nikwambia jana, kuna watu wanatoa makafara, kuna watu wanaua watoto, kuna watu wanaua wazazi, kuna watu wanafanya mambo ya ajabu ili wapate pesa, lakini sisi hatufanyi hivyo. Mungu hajatuacha kwamba tuteseke duniani. Mungu hajatupa wokovu ambao ni mgomo, ambao ni mateso. Ni kwamba watu wa Mungu anasema wanaangamizwa kwa sababu ya kukosa maarifa. Na siku ya leo nataka upate maarifa. Nenda kwa Mungu, mwambie unataka nini, mwambie ombi lako ni nini, na Mungu atakutendea. Na huhitaji kupita kwa mtu yeyote, na huhitaji kutoa chochote. Yesu alishamaliza pale msalabani. Ni wewe tu, shida ni ya kwako mwenyewe. Naenda kuteseka, magonjwa, usikubali ugonjwa wangu, sukari ya kwangu, presha ya kwangu inaondoka dakika moja, presha inaondoka. Sio tembee kila siku na presha, tembee na sukari, tembee na matatizo. Siku moja tu inawezekana, kinaondoka kama utamwambia Mungu, kama utaomba kwa kumaanisha ukafika kwa Mungu. Mimi niliposoma Biblia sijaikuona mahali popote ambapo mgonjwa alienda kwa Yesu alafu akapona. Sijaikuona. Maana yake hujafika, haujafika. Kama tufika hiyo tatizo ni leo. Wakati mmoja Mungu alikuwa anafanya mapigo kule Misri, akapiga pigo la chura, wakaenda kila mahali, lakini Musa akatokea, akakuwa na uwezo, akaambia Farao, unataka wachura watoke lini? Farao akasema kesho. Siku moja ya kukaa na chura kwenye vitanda, sababu wale chura walikaa kwenye vitanda, walikaa kwenye masufuria, walikaa kila sehemu. Sasa anaambia kama amesema leo chura hao wangetoka, lakini akasema kesho. Kuna watu ambao bado wanataka wakae hapo walipo mpaka kesho. Biblia inasema sitaki kesho, nataka leo. Mungu anitendee, anitendee sasa hivi, wakati huu alipo, anisaidie. Mungu anataka uwe mzima. Asema ukitaka, Mungu anataka upone, anataka sukari iondoke, presha iondoke, Mungu sasa nimeomba, nimefanya kila kitu. Naomba tuelezane. Kama kuna dhambi basi nimefanya, uniambie tumalizane. Unisamehe kama inazuia. Unafika wakati kwamba unaangalia nimefanya kila kitu. Kwamba angalia mama baba, chunguza uone kama iko njia iletayo majuto, kama kusiwepo na kikwazo chochote. Haleluya. Sema amina tena. Kama Mungu leo watamuaina wamenitetee. Na anza kuamini, anza kukiri, anza kuona kama inawezekana. Lakini jambo la nne, mshukuru Mungu. Akikutendea mshukuru. Tuangalie pale huo mstari. Mstari wa 18 anasema akamkataza asimwambie mtu, ila nenda ukajionyeshe kwa kuhani, ukatoe kwa ajili ya kutakasika kwako kama Musa alivyoamuru, ile ushuhuda kwao. Oh, kuna mtu mmoja hapa anakwenda kutoa ushuhuda. Haleluya. Ndio maana nasema, mtu mmoja akasema kama huwezi kuwa na ushuhuda kama hujapita kwenye shida. Asema mchungaji, usitafute tafute ushuhuda kwamba tuambie Mungu amekutendea, amekuvusha wapi, kakusaidia nini? Kwamba ushuhuda na wengine waone. Kuna watu walikucheka, niangalie vizuri, walisema wewe utaendesha gari, walisema utajenga, walisema utaolewa. Kwa jinsi ambavyo wanakuona, unajua mtu anakuangalia tena huyu ataolewa. Hamna. Sasa pale ambapo unapoolewa, ndio maana ambapo akasema, akasema Daudi kwamba Bwana umenitembeza mbele za watesi wangu. Mmoja akaimba kwamba siombi kwamba maadui zangu wafe, nataka waone wale waliosema utafika mbali, wale waliosema hautaendelea, wanapoona ndipo ambapo Mungu anatokozwa, baada Bwana amenitendea hivi. Ndio maana kwamba Kubeba, wewe unachukia nini? Beba. Pambana nao, mwenzako pambana nao. Haleluya. Adui atakuja kwa njia moja, atatawanya kwa njia saba. Wewe unaongea na mtu mmoja kwa Vanessa. Upate ushuhuda. Mwaka huu usiishe, mwezi huu usiishe bila ushuhuda. Mpaka watu watengeza ushuhuda na wenyewe. Yaani anatafuta ushuhuda, nilienda nikafika, shetani akajiinua, alipojiinua nikajikwaa chini, namshukuru Mungu, nikapiga jiwe teke, nilikuwa nisivaa viatu, kucha haijatoka, namshukuru sana Mungu. Tupe shuhuda. Haleluya. Ambayo ni dhamana, sio kukusanyia shuhuda. Sasa tupe shuhuda, watu kusikia sema kweli Bwana amefanya. Na mimi sina wasiwasi kama nimemwona huyu Mungu. Watu wanasema hutaendelea, labda huduma haitaendelea, labda jamii itaendelea, wananiona naendelea, kila siku naendelea, kila siku na wewe. Na ile haijalishi nimekula sijala, bado niko hivi. Wewe unakula kwa sababu ya watu wanakusema, wanasema nini? Hamna kitu. Utawapi? Na nasema mwaka huu namalizia, kanisa la King'ong'o litakuwa na shuhuda. Pale ambapo utaona magorofa yamesimama hapa, wanasema nipeleke mtaa wa Maranatha pale kwenye kanisa la ghorofa. Haleluya! Wana ushuhuda, piga kelele kwa Bwana. Haleluya! Ushuhuda. Wengi wanasema kanisa hili lilikuwa na maturubai, ilikuwa na maturubai. Leo hii wakija wanakuja kanisa la ghorofa. Haleluya!
Amina.
Sema amina tena. Wakati mmoja utakuwa na magari ya kuchukua washirika wanakuja mahali hapa. Maranatha mahali hapa utakuwa na kituo cha kurusha matangazo dunia nzima na kuangalia. Mahali hapa utakuwa na magari yamepaki ya kila aina. Moja likiwa la kwako, likiwa la kwako, likiwa la kwako. Kila mahali hapa. Kila mtaa utakao ingia hapa King'ong'o kuna mshirika wa Maranatha. Kila maduka ya supermarket yameanzishwa hapa King'ong'o yatakuwa washirika wa Maranatha. Yeye pia ananipungia pasta, ambaye ananipa mkate. Haleluya. Ambaye ananipa pesa. Haleluya. Lazima Bwana akutendee kwa jina la Yesu. Bwana akutendee kwa jina la Yesu. Sema napokea katika jina la Yesu. Sema napokea kwa jina la Yesu. Na watoto wako watasoma mpaka chuo kikuu. Haleluya. Sema amina tena. Lakini shukrani. Wakati tunajifunza kumshukuru Mungu hata kabla ya kupokea kile ambacho tulichokuwa nacho. Yaani unatoa sadaka kabla. Lakini wewe ukishatendewaga yala, kuna nguvu kwenye shukrani. Anasema wako wale kenda. Jana kwa mtu juzi alinisumbua sana. Alikuwa ananiambia nimsaidie hela ya dawa shilingi 10,000, alikuwa nimtumie. Na mimi 10,000 nilikuwa sina. Nilikuwa naangalia sikuwa na 10,000. Kwa hiyo sikumtumia. Sasa juzi jana nikapata hela. Akatuma tena mwingine message. Wawili, yani kama kwa watu bwana wana, yani hela inapoingia kama wanajua kwamba hela imeingia. Ile mwingine wa pili. Akasema ngoja huyu wa kwanza alinisumbua sana, nimtumie. Nikamtumia 10,000. Sijamwambia kwamba nimemtumia, sijaongea chochote, lakini hajaniambia amepata, hajaniambia asante. Na mimi namwangalia siku nyingine akija kwamba wewe haufai kusaidiwa. Wakati hata ananiambia hela nilikuwa nimekopa mahali. Haleluya. Kwa hiyo sasa nimekopa nipe vitu. Yaani ni kama ananidai na nikampa hajashukuru. Na kesho nitamsaidia. Hamna. Hiyo 10,000 nafikiri nimtumia nilikuwa mimi sina shida nayo, nilikuwa na shida nayo. Lakini watu wanakosa shukrani. Sasa ingekuwa nimtumia kwa wakala ingekuwa ni shida. Nimetuma pale jina nitaandika John Nengara. Si ndivyo mwanzo? Kakutumia 10,000. Hajasema asante, hajasema amepata. Sasa ninyi wengine mko hivyo, Mungu akutendea, unaona ni kama kawaida tu. Chochote kama kidogo, kuna moyo wa shukrani. Haleluya. Kama nene akatoe sadaka. Kwa hiyo maana yake uponyaji wakati mwingine unalindwa na sadaka ya shukrani. Haleluya. Sema amina. Sema amina.
Kwa hiyo nini umshukuru Mungu hata kuingia tu mwezi huu wa pili. Umeingia unafikiri tu ni kwa nguvu zako. Kwa wimbo simama. Mshukuruni Mungu kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Shukuruni, shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Shukuruni, shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Haleluya. Hebu weka mkono wako juu. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wake. Kwa maana nasema asante, nasema asante. Kwa Mungu nikukaribishe. Njoo wewe Maria, wewe Shaini na mimi naye amekuja na Neema, Neema Costa, Neema Constantine. Simameni hapa. Kama mzee, kama mtu mwenye nguvu. Sasa kwenye ibada leo tarehe 2, kamera yangu isogee huko, utaona vipi hapa. Bwana asifiwe sana. Nilipokuwa pale nikapata kitu, nikasema ni kwamba tutakwenda kuanzisha nyi wanne, nyi wanne, nyi wanne, tutatafuta jina letu na wimbo wa kwanza mtakaotoa mimi nitawalipia studio kwenda kurekodi wimbo wa kwanza, na tutatafuta jina na tutatengeneza na kupitia hapo, mimi ndio meneja wenu. Haleluya. Nika mikono yenu juu. Pastor, sogea hapo. Mtatunga wimbo wa kwanza, mtalipia hela studio. Mtarekodi kwa hiyo kundi kipya kimezaliwa. Sio kwaya, sio kwaya. Ni wanne. Yaani si inaitwa Four Sisters, nataka niombe kwa ajili ya hilo. Na mtamshukuru Mungu. Na hiyo wimbo yani mtakuwa na kibali cha tofauti. Sasa mtoe. Sasa mimi nimesema ni wenyewe. Nasema chimba mashimo, utaona upepo, utaona mvua. Weka mikono yako yote miwili juu. Baba, katika jina la Yesu, nakuja mbele zako leo tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2025. Ulisema na mimi Mungu, nilikuwa nimekaa pale kwamba hao watoto wanne tunaweka mafuta, tutapotunga hizo nyimbo ziende kwenye mataifa, na ukawapa neema ya kuweza kutunga nyimbo na wakawa na upako katika jina Yesu. Watapoimba nyimbo hizo kwenye YouTube, watu waangalie, iwafike mbali kwa mataifa, watu wasafiri mataifa mbalimbali kwa ajili ya kuimba katika jina la Yesu. Na waombee neema, pokea neema, pokea neema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wape umoja, wakae pamoja, waimbe pamoja, na Mungu wape mafuta, wape nyimbo, wape nyimbo katika jina la Yesu Kristo. Mungu akawainue ila muwe wanyenyekevu na mtembee katika umoja, na itakuwa maajabu sana, mtashangaa. Haleluya. Ila Bwana ibarikiwe sana. Tuombe kwa ajili ya bibi. Baba, kwa jina la Yesu naomba kwa ajili ya bibi, namweka mikononi mwako, naomba msaidie chochote anachopitia, Mungu mponye katika jina la Yesu. Naomba kwa ajili yake, Mungu msaidie, tetee Bwana, fungue Bwana, mwezeshe katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Basi.